Sasa si kazi yenu kujua, ila ni kila kilichobaki kwenye gari hiyo kishuke. Unapoingizwa kwenye keji na vitu vyako vinakuwa vimefungiwa mle ndani. Sasa kwenye harakati ya kutoka unaweza ukasahau mali. Nataka huyu akaje na ushuhuda wa hela. Wangapi wanasema amina? Kama hutaki, si ni wewe. Hapo naita kilichobaki. Maana wengine wanaona lakini sasa anafanya hivi mchungaji wetu. Hatujawahi kumuona anafanya hivi. Mimi sio mchungaji. Bwana asifiwe. Mchungaji huyo hapo. Nisikia mzee anasema walikuja na mke wake. Huyo sio mke wangu, ni mchungaji. Mke wangu akiwa kwenye kale kanyumba. Akiwa kwenye huduma huwa sio mke wangu. Hapo nataka kila kilichobaki kishuke kwenye hiyo gari. Bila shaka na ndugu yake naye inatakiwa tumshushe huko. Au wewe unasema kupitia huyo ndugu yake naye aponyoke kwenye hiyo gari ya Gamboshi. Sasa acha tutume upepo kwenye hiyo gari. Wangapi mnasema ndio? Wangapi mnasema ashuke na huyo? Ashuke na huyo dada yake. Ashuke na huyo dada yake. Ashuke na huyo dada yake. Sema ashuke. Ashuke. Ashuke kwenye hiyo gari ya umaskini, hiyo gari ya kichawi, hiyo gari ya majini, hiyo gari ya mizimu, dada yake ashuke. Unajua kama kuna ndugu yako ameshikiliwa, huyo anaweza akatumika wewe kukupata. Hiyo huwa ni mbinu za kivita. Wanashika mateka wakiwa wanataka kitu fulani, watakipata kupitia huyo mateka. Hii ni sayansi ya kivita. Kupitia hicho wanachoshika, ndio maana wanaweza wakachukua nguo. Kupitia hiyo nguo watakupata kwenye nguo. Kutumia hiyo. Sema chochote kilichoko huko kipotee huko, kije kwangu kwa jina la Yesu. Chochote wanachotumia kuniita, wanachotumia kuniwangia, wasikione tena. Unajua anayeongea pia sio mtu wa kawaida, ni mtu wa Mungu. Sasa nataka huyu vitu vyake vije. Huyu sio mtu wa kawaida, wewe unamuona mfupi yuko hivi, lakini sio wa kawaida. Mtamuona, mtaelewa baadaye. Sema amina.
Amina.
Hela. Nataka hela, nataka tuweke nyasi hapa, nataka tuweke zulia hapa. Sema afya ya uchumi tunapokonya kwa jina la Yesu. Inasema Biblia katika Isaya 45. Mtu mmoja aseme kwa sauti kubwa. Hapo wameanza kufungua Biblia. Hawa wanafunzi hawa. Sema kila mali za gizani zilizofichwa ni za kwangu, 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 ni za kwangu kwa jina la Yesu. Mali hizo ni za kwangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ni za kwangu. Kila mali zilizoko huko gizani hazikuwa gizani, kuna aliyezificha. Sasa napeleka nuru, napeleka mwanga hapo hapo gizani. Hizo mali ni za kwangu. Nataka uwe na hela, ujenge nyumba chap chap hapa mjini. Nataka awe na hela zitoke kwenye hiyo gari na kwenye ile nyumba, kwenye ile nyumba, kwenye ile nyumba. Zisikie hii sauti, hizo hela zitoke. Nataka awe na hela. Nataka mume wake awe na hela kupitia huyu. Umasikini nimeufunga. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe.